Semina kwa wasanii, kama umenisikiza mwanzoni, nimesema kwamba tena nimetoa wito kwa wale ambao hawajapata taarifa kupitia njia nyingine, basi kupitia vyombo vilivyopo hapa tunatumia pia kuwafikisha taarifa kwamba kesho wajitahidi kuanzia saa 5 kamili pale JNICC kumbe Mwalimu Nyerere kutakuwa na warsha kwa ajili ya wasanii nominees ambao wanapigiwa kura, ambao miongoni mwao ndio watapatikana wanaopatiwa tuzo. Kwa hiyo hiyo programu ipo na watafanyiwa kesho pale JNICC. Kuhusiana na maandalizi tusimalize uhondo, lakini nimetangulia kusema kwamba kuna bendi, kuna wanamuziki, kuna solo artist wataperform kipitia, pia kuna wakali wengi tu wamealikwa katika vionjo mbalimbali, bongo flava, hip hop, taarab, kuna Isha Mashauzi pale. Kwa hiyo mpangilio wa ratiba kamili nadhani hadi kufikia kesho itakuwa wazi, tutaangalia vikundi vya burudani ambavyo vipo na kila mmoja ni saa ngapi ana perform. Lakini show kiujumla tumeziandaa kwa lengo la kuwaburudisha Watanzania kiasi kwamba utatamani ukesha hata siku 3 naangalia tuzo. Yeah, karibu.
Asante, naitwa Hussein Shafi natokea TBC. Awali hapo wakati umeanza kuongea umesema mmesogeza siku moja mbele kutoa nafasi Kupiga kura.
Kwa ajili ya kupiga kura.
Tuanzie hapo. Mmepata malalamiko mengi sana kwa mashabiki, pengine ndio mkafikiria kuongeza muda au mmekadiria na kuongeza muda tu ili mashabiki waweze kupiga kura kwa wingi. Sababu ni ipi hasa kufanya mpaka mkasogeza muda?
Kwa kawaida ukiangalia hata wakati tunakusanya kazi kutoka kwa wasanii tulitathmini. Sisi tuna vyombo vyetu, serikali ina vyombo vingi vya kufanya tathmini na kuplani na kufanya adjustment pale ambapo tunaona sasa hebu tutoe mwanya kidogo. Hakuna malalamiko yoyote kuhusiana na muda wa kupiga kura, lakini kulingana na tathmini yetu tumeona kwa sababu tunafahamiana Watanzania, kuna mwingine huenda leo ndio anastuka hivi kuna kupiga kura, sasa tunamuongeza siku moja ili asije akapata nafasi tena kujilaumu. Kwa hiyo tunaongeza siku moja kwamba yule ambaye labda alijisahau amestuka amebaki siku moja au ndio leo tu ndio mwisho zoezi linafungwa, basi na yeye tunampa nafasi. Hiyo ndio msingi hasa wa kuongeza siku moja, kwamba kwa yule ambaye alijisahau, kwa yule ambaye hakupata muda, basi na yeye aweze kupiga kura. Lakini kwa kiasi ambacho kimepigwa cha kura kilichopo hadi sasa, hadi kufika leo saa 6 usiku, kilikuwa kinatosha kabisa kufanya maamuzi. Kwa mfano ukipata idadi ya watu 120,000, unajua ni uwanja wa Mkapa mara mbili, yaani umetapika mara mbili. Sasa imagine wale ndio mashabiki hapo wanaamua kwamba fulani ni mshindi. Unapata picha eh? Kwa idadi ni kubwa, lakini tunatoa nafasi kwa yule ambaye labda alijisahau hajapata muda mpaka kesho saa 6 usiku tunatumaini kila mmoja ataridhika na muda ambao ulitengwa kwa ajili ya kupiga kura. Yeah.
Asante. Mimi ni Hussein kutoka Global TV. Labda kwa ufafanuzi hapo kwa tunaomba kupata. Kura ni za mashabiki pekee au baada za mashabiki kuna academic inakaa, lakini hapo hapo kama ni za mashabiki ikitokea wasanii wamegongana kwenye kura, nini kinafanyika?
Swali zuri. Kura ni 40 to 60. Mashabiki ni asilimia 40, majaji ni asilimia 60. Hapa tunavyoongea timu ya majaji iko kambini inafanya kazi. Kwa hiyo zinaenda kwa pamoja. Majaji wanafanya kazi na mashabiki wanafanya kazi. Vyote vinafanyika kidijitali. Yaani kura ni siri. Hata jaji anapiga kura kwa siri. Ila wote ni kidigitali. Kwa hiyo mwisho wa siku kura zitajumlishwa, anapatikana nani mshindi katika kila category, katika kila kipengele. Ndio, karibu.
Naitwa Yasini. Swali la nyongeza kuhusiana na zile category za international.
Ndio.
Unajua tuzo zimekuja lakini pia zimeenda kwenye level kubwa zaidi ya kimataifa. Mapokeo kule yakoje wanapopiga kura zao, wanapopiga, yani mwitikio mkubwa kiasi gani, na una wito gani labda kwa wadau?
Tunapata kura kutoka sehemu zote. Tuna kura kutoka nje kwa wasanii wao, Lakini pia kuna kura kutoka za ndani. Of course za ndani nyingi zaidi kuliko za nje, lakini naona kabisa wapiga kura kutoka nje wanapiga kura kwa sapoti wasanii wao. Kwa hiyo tunaona kikubwa wote wanapata taarifa na wote wanashiriki pande zote, ndani na nje ya nchi, kwa zile katika, kwa sababu kwa upande wa nje ni sehemu tatu tumeweka: East Africa, msanii bora kutoka Afrika Mashariki, lakini kuna msanii bora kutoka Afrika ya Magharibi na msanii bora kutoka Afrika ya Kusini. Sehemu zote hizo kuna watu wanapiga kura kutoka nje na wengine wengi kutoka ndani.
Pengine neno lako la mwisho sasa kwa watazamaji ambao wanakuangalia live sasa hivi na kwa mashabiki ambao wangependa kushiriki katika tuzo hizi ambazo kwa neno lako kwamba tutegemee zitakuwa za kipekee, labda pengine unaambia nini tukiwa tumebakia naweza kusema takriban siku moja sasa?
Maneno mawili ya mwisho ya kuondoka nayo, ndugu rafiki zangu, ndugu zangu wanahabari. Kwanza, yeyote ambaye anawiwa kumchagua msanii anayempenda akapige kura, muda unaisha. Uwe sehemu ya kumchagua msanii anayependwa na wengi. Lakini pia neno la pili, kama hujawa invited, kama hujaalikwa, hujapata mwaliko maalum, tiketi zinakaribia kuisha. Watu watashuhudia kupitia TV kwa njia nyingine, lakini watakao kuwepo ukumbini nadhani watapata burudani ya karibu zaidi, watapata show ambayo ni ya kuona papo kwa papo. Lakini kwa wale ambao hawatabahatika kushuhudia tukio kwa kuwepo ukumbini, vyombo vya habari vitakuwepo vingi. Kuna vyombo zaidi ya 7 vitarusha live tukio hili kutokea JNICC. Kwa hiyo kwanza, kwa yule ambaye anapenda kushuhudia kwa kuona, basi changamkia, tiketi ziko chache, tiketi ziko 400 tu, na hadi sasa zimebaki chache sana. Nadhani mpaka kufika kesho mchana usishangae tukaambiwa they are sold out. Kwa hiyo ziko chache, tuchangamke kununua, ni shilingi 20,000 tu. Lakini kwa wale ambao wamealikwa, hongereni sana, basi don't plan to miss. Asanteni sana.